I can't believe it. Siamini ni wewe. Do you remember what time we made love on Wednesday?
Telling you everything.
Ukaniambiaje?
Everything.
That I am the sweetest man that you've ever met. Yet you have another papichulo. Babe, you made...
Someka.
Hey, hey.
Kwa.
You made what?
Kaza akamwambia
And yet we are going for a date. Leo ni siku ya kupasua mbarika. Is he good in bed than me? Do you get satisfied in bed?
Tell me. I don't know. I don't know.
Lord of mercy. Ati nini tena?
eh?
Ah. Seriously, sweetheart. Ukishangaa ya Musa utaona ya Firauni. We. So mimi ni papi, ule ni chulo. Hey.
Actually guys, we are sorry we've not been posting, but mambo ni mob. Like today guys, nimepewa challenge. We have to take it. Kama kawa tunasemanga aje team Nemwel, lazima to take the challenge. So kuna client ananipigia, acha tusikie anasemaje, si ndio guys? Hello.
Hello Mr. Gucci.
Yeah, mambo.
Bwana. Nimekutafuta sana bwana.
Usimind, nimekuja ile location ulinitumia. Na ni kama kunataka kunyesha sasa, sijui itakuwaje.
What we can do,
Okay.
we can just have a quick one, but it is important we meet. But sijui uko which side are you particular?
I think hata nakuona, nasikia sauti yako inatokea huku chini. Hebu angalia juu. Is it you? Niko hapa tu, niko hapa.
Yeah, I can see you, I can see you, I can see you. Okay.
Just come, just come kindly.
Then yeah.
Karibu, karibu. Ni aje?
Oh, baba.
Nimeona nikusevie credit, sitaki waste credit na tunaonana. Uko fiti?
Ufiti.
Karibu sana.
Habari madays.
Mi niko salama. At least ni mzuri. Nilikuwa naambia viewers umenipatia challenge, why not? Let's take it.
Nasikia mvua inakupatia wasiwasi.
Mvua inanipea wasiwasi sasa sijui
Lakini unakaa ni kama katagonga, lakini nikiona ni kama usiku usiku tu.
kweli.
But otherwise, happy to see you.
Same.
Tumekutana. Hey, my friend.
Aje?
How are you?
I'm good.
Well, but it is well.
It is well, eh?
It is well.
Umeshindaje anyway?
Umeshinda vizuri.
Okay.
Kwa Kifaransa wanasema comme ci comme ça.
Okay.
Yaani 50-50.
Comme ci, comme ça.
Comme ci comme ça.
Tukaribie kamera tuongeleshe juu tulikuwa tushaanza kushoot hata.
Na Wakamba wanasema pipiti pipiti.
Pipiti pipiti.
Pipiti pipiti.
Okay. Wakamba wanatuwatch watatuambia kwa comment section. Is it true? So karibu sana kaka.
Yes.
Actually, I was starting the intro ukanipigia cause unajua most of the viewers wanatakanga niwaambie kile kinafanyika ama vile kunaenda. So actually nimekam kukumeet. Actually guys, this is a different format, so msimind, bado tuko kwa street. Nile tu amenipigia simu na request yake ni kama ilikuwa so burning, nikasema why not, wacha ni come tumsikize tujue anasemaje. So kaka, feel at home, feel free.
Yeah.
Unaweza jiintroduce na utuambie issue ni gani, then tuone vile tuta come up na solution. So waitwaje?
Kwa majina naitwa Wise.
Okay.
And Wise is a name ambayo nilipatiwa na my grandparent because aligundua wakati when I was growing as a young boy alikuwa anaona niko tofauti sana na watoto wengine.
Okay. Okay.
So hiyo Wise akaambia babangu mzazi, hakikisha umempatia hiyo jina Wise. That's why I like the name Wise.
Oh. So in short unaitwa Wise.
Mr. Wise.
Wow. Guys, si tunamkaribisha. And to many more viewers wenye mko na related issue, muisikie tafadhali, then maybe tunaweza pangana tuone vile we can sort things out. Eh?
Yes.
So Mr. Wise, what's your issue?
You know, I have a girlfriend
Okay.
and my brother, sometimes, mwanaume akipenda, amependa.
Okay.
Na mwanaume akifika mahali aamue ya kwamba ni huyu, lazima kuna vile amemsoma, akaangalia tabia zake, mwenendo, and then it reached a place I made up my mind as a man.
Okay. Oh.
Exactly.
Okay.
Na it is a woman that I really want to marry her.
Okay.
Yes.
Oh. So ni mambo ya ndoa.
Yeah. Of course, man. Mambo ya ndoa.
Okay.
I mean, what do you expect? Yeah, I mean, after dating for 1 year, yeah, one, yeah, 9, 9, 10, 10 months, 1 year.
Okay.
Yeah, I mean, that's enough for somebody to make up their mind and get married, yeah?
So in short, you have a lady mnaelekea one year in relationship.
Yes. And a serious one, by the way.
Okay.
It's a serious one to a point whereby even in-laws, brothers, sisters, cousins, I mean, all these guys wametuona pamoja. I mean, and everybody has approved, including even those who are against me mwanzo mwanzo.
Oh. Okay. Okay.
Yeah, because of, I mean, they look and they see a gentleman.
So vita ni kawaida kwa relationship.
Let me tell you something.
Okay.
There is nothing, hakunanga kitu hii dunia, whether you are rich or poor, relationship or no relationship, but relationship, the most, wacha nikwambie kitu moja, Mr. Gucci. The most, ile job inakuanga ngumu hii dunia ni relationship.
Relationship.
It's not a joke.
Okay.
These are matters of the heart.
Oh.
We kwani haujaiona msichana amewachwa ama mwanaume amewachwa anajifungia kwa nyumba karibu one week? Depression.
Wako wengi by the way.
Depression, my friend. And they don't even take a shower, they don't even freshen up because of matters of the heart.
Wako tu. Kweli.
So my brother, this is a lady I love. Yeah, that's where I am.
So ulisema prevention is better than cure.
Of course.
'Cause nakumbuka kwa simu, actually, guys, alinipigia simu akaniambia kuna vile akona issue na kuna vile akona mpenzi. Niambia umelipa mahari au si wewe?
Oh yeah, man. Boss, boss, do you know?
So unaona niko na memory.
But
Ukinipigia simu, ukinipatia bookings, I still recall you.
yeah, of course, of course, of course.
So nakumbuka uliniambia uko in a relationship, you're planning to marry the lady, na ukaniambia inaweza kuwa mzuri tukimfanyia the test, maybe tuone kama she's loyal ama maybe she's not loyal. 'Cause guys, alisema ako ready to be stable na ako ready kubaki na dem peke yake kwa ndoa. Is it true?
Yeah.
Na uliniambia unakaa na yeye, si ndio?
Yeah.
So nakukumbuka kaka. So what do you see?
I can see you have good memory.
I must have good memory 'cause you know job yetu tunataka seriousness na pia lazima tukue determined.
Oh yeah. By the way, it makes sense. It makes practical sense. Yeah, it makes practical sense.
Kweli, si ndio? So the challenge to take leo ama tufanyeje?
Yeah. Matter of fact, eh? We have a date.
Okay.
And leo lazima jue mbivu na mbichi because, my friend, it is better, hata afadhali to break
Okay. Leo. Okay. Okay. Okay.
a date or engagement than to break a marriage.
Kweli.
So I would rather kabla Gucci, I would rather kabla ni sasa tufike mpaka mahali sasa tunatembea kwa ile inaitwaje ile aisle ile wanasemanga I agree to take you for better and for worse.
Ya kwenda nao ile.
My friend, I have done my groundwork check.
Okay.
So today we are having a date. But I want what you call nataka kitu inaitwa, there's a word here. There's a word, there's a word. Loyalty test.
Okay.
Yeah, loyalty test.
You want us to do that?
I want us to do that. And in fact, today is my special day to know whether the steps and the moves I'm making to consummate ama to finalize, we seal the nail on the head, tuweke hiyo msumali kwa mbao, because that thing is important because leo ndio hiyo siku, baba.
Okay. Okay. Leo ndio hiyo siku. Okay. Just to confirm, uliniambia unakaa na yeye.
Yes.
Of which ni mtu wako kwa nyumba ama ameenda mashughuli?
Nimemwacha kwa nyumba.
Okay.
Nimemwacha kwa nyumba.
Na anajua umeenda wapi ama aulizangi mwanaume unaenda wapi?
Well, we have let me tell you something, Mr.
Okay.
Gucci. At my age, wanasemanga experience is the best teacher.
Kweli.
And trust ni kitu ambayo tumebuild mimi na my future wife, my wife to be.
Okay.
So hiyo trust imetuma hata akiniuliza naenda wapi, she doesn't have an issue whereby anakana
Oh.
anashangaa, "Ah, umeenda huko kweli kweli?"
Ashukushuku.
So we have built trust, and this trust has been caused by mostly communication.
Okay.
Huwa tunaongea mambo yote, so she trusts me.
Oh. Okay. Okay. Anakuamini.
Ananiamini.
Guys, mnaonaje si leo we take advantage of our trust? Poleni, itabidi tumetake advantage of it, eh? So what we'll do, ulikuwa unataka tuende kwako, but I have a different twist. Itaweza kuwa mzuri. Umeniambia it's your day out, inafaa mwende date na Niko na different idea.
You have a different what? Idea.
Yeah, ya vile tunaweza fanya the loyalty test.
You are proposing is
Because actually tunakuanga tu street. Ni kitambo tulifanya za nyumba, but now guys tunafanya kwa street. So what we'll do, umesema mnaenda out, right?
Oh yeah, oh yeah, oh, man. This is my ultimate Bro, this is my ultimate because just like I told you a few minutes ago, it is better to break an engagement than to break a marriage.
Kweli. Kweli.
Afadhali kuvunja engagement ile unaona ile dating than kuvunja marriage. Because sasa unajua sasa marriage ushaingia.
Kweli.
So right now this is my last nail. Yani ile nataka kujua mbivu na mbichi.
Na mbichi. Sasa tufanye hivi. Sisi unataka kujua mbivu na mbichi. Just go prepare yourself. Utuambie mtapitia wapi specifically. Tujiposition hapo, mkam tufanye the loyalty test. Will that be okay?
That is your proposal.
That's my proposal.
Nikwambie mahali tutapitia, then wewe ukuje.
Then Mimi nijiposition, Wewe ukuje na mtu wako mpite, we do the normal test vile tunafanyanga kwa street, ndo tujue kama ni ukweli ako na mtu ama hana mtu.
Ujiposition.
How will that work?
Sounds a good one.
Kweli.
But unaona ni kama hata gundua ni kama kuna nini? Ah, lakini ni sawa, ni sawa. I think that one is better. I think let's go for that.
Okay, what will happen? Kile ita happen ni hivi guys, itabidi pia ajifanye ni kama hatujui since ni wewe umetuita. You will try your level best ikuwe ni kama unijui so that ni approach we see kama tunaweza take the loyalty test.
Oh yeah, ndio asijue ni kama ni setup.
Bas.
Ndio sasa I think you're right, you're right.
'Cause unaona tukienda kwa nyumba yako tukipata ako loyal, wewe ndio utabaki na aibu, but kwa street it will be much safer for you.
It makes sense.
Unaonaje guys, that will be okay? Tukipatana kwa street we do the loyalty test, then tuende kwako tupate a cheat. Si unaona wewe ndio utabaki na lawama, ni kama umwamini. So I think let's do it kwa street, then tujue ukweli. Sivyo itakuwa poa?
Yeah, I think it makes sense.
So how long will it take? 'Cause naona ni kama pia weather inaweza haribika.
Yeah. Apparently, we are not going to take long. But because today is a special day. Today is Friday. Today is my day. I want to see the love of my life, my darling, my baby, my sweetheart, the girl that, ah man.
Anapendwa kweli.
But at the same time, it's also good to be sure. Let me tell you something, Gucci. Unaweza penda mtu na roho yako yote na kila kitu, but sasa unapata kuna tu madoadoa kule hapa kule kule pale. So that's why I need the loyalty test, because why? I'm about to venture into a new stage and level, which is marriage. But I need to know, authenticate na nikuwe na uhakikisho ya kwamba ule ambaye ninaenda sasa ni kama kupasua mbarika, to tie the knot.
Kweli.
Tell that, yeah, wanasemanga ati till death do us part.
Till death do you part.
That's why I need that loyalty test. And I like your idea.
Don't worry. Tufanye hivi. Just go prepare yourself. Tuta communicate.
Oh yes.
Utani update. Then tutajua where to position ourselves. Then we do the test. Sivyo itakuwa sawa?
Makes sense.
Anyway, thank you very much for considering us.
Na siku hizi una afya ndugu yangu. What's inakaa hii mambo yako si mbaya sana.
Neema ya Mungu na pia support ya the viewers.
Neema ya Mungu. Ah, wewe mama wakula vizuri bana.
Lazima nikule fiti.
We, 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 bro. Please.
Okay.
Do this thing. Yani do it in a way. Do it in a way whereby huu msichana asisuspect anything.
Don't worry, I got
And I trust you and I believe you that what you're going to do, because you know my heart towards her. Si nimekwambia, she is the love of my life. So I know you know what you're going to do.
Kweli. I know.
No disappointments.
Hapo mi ni master. Niwe tu nipatie time, enda ujitayarishe, then to communicate. Sivyo itakuwa fiti? So we fika salama, acha tungoje.
Thank you, sir.
Welcome, welcome.
Thank you, sir.
So guys, stay tuned. Keep on enjoying our shows. Wacha tungoje tuone kama atajiprepare, atuite, then tujue vile kunaenda guys, si ndio? Na tulisema aje guys, hatujaacha kufanya the loyalty test. We are still in the streets, but kama demand ziko juu, why not? Tutasonga nazo. So hata kama unatuwatch na uko na the same same issue guys, ensure mnatu contact. We come and do the test.
Tujue vile kunaenda, tuone kama watu wenyu wana cheat ama wa cheat. So cameraman, wacha tungoje call yake ama text yake, we position ourselves. Tuone kama guys tutasambaratisha ama vipi. Tunawapenda sana guys. Yeah, actually guys ni kama ndio wana come.
Nimekwambia
So what we'll do, wacha tuwangoje.
sijui sijui ni something. Ah, even mom.
Guys, ensure you like the video. Na kama uko na issue kama hii, contact me, tujue vile itakuwa.
Eh.
Habari yenu?
So, oh yes.
Mko fiti?
Hey, how are you?
Kidogo tu, kidogo tu. Mambo?
Good to see you.
Mko fiti?
Eh.
Hapa.
Madam, ni aje? Unakaa familia?
Mimi?
Eh.
Haya.
Anyway, I'm a content creator na natembeanga kwa street nikifanya interviews, na kuna vile natafutanga sana sana couples. Watu wawili wanakaa ni kama wako kwa relationship, wanani advice, then wanapata chance ya kupata do.
Oh, really? Oh, you like you have a channel or something? Uko na channel?
Niko na YouTube channel.
Oh, really? How long?
Okay, how long aje? Tumekaa okay, karibu 5 years hapo hivyo.
I mean, you've been there for how long in that channel? Oh, nice. Nice, nice.
So this is our 50th anniversary. So madam, naonaje, can you maybe support us, subscribe to our channel, then tunaweza appreciate.
Tutasubscribe.
Yeah, I think we should.
Ni free of charge, imagine.
It's free of charge.
Then ukiparticipate for the questions, unapata do.
Ndio ya nini?
Okay, tunapeananga gift cause tuko na viewers wako over 100,000 na tuko na another channel inaelekea 20,000. So the viewers wananipatia do, wananiambia go to the street, uliza watu ma questions za mapenzi, wakipass mnapata do.
Oh, really?
Ita take long juu pia si tuko na haraka.
How much?
Okay, it's take long. Ni kitu ina take karibu tuseme 20 minutes ikienda sana, na una get 5K, anapata 5K.
5K. As in, this is legit.
Kila mtu. Legit money kaka. Unaweza confirm, ingia tu YouTube. Madam, hata unaweza ingia YouTube tuconfirmie.
Oh, really? Yeah. Oh, okay.
Just confirm it. Our YouTube channel inaitwa Gucci Nemwel.
Gucci. The pronunciation gani?
Gucci Gucci
G? G U C C. Babe, umepata?
Gucci Nemwel.
Nemwel.
Nemwel. Just like that.
Hey, you Nemwel, you Nemwel, hiyo jina inakaa ya kitalii sana rafiki yangu.
Mimi ni mtalii kaka, mstaarabu mwenyewe. Mrembo umesubscribe?
Ah, yeah, I
Eh,
Okay, kuna ingine inaitwa Nemwel Chronicles.
think.
hiyo ni ya?
Nemwel Chronicles ni yetu ingine bado. Hii inakuanga ni follow up channel.
Hebu rudia tena hiyo.
Nemwel Chronicles. So hiyo inakuanga tukipata wapenzi wakipass na wana plan kwenda harusi, tunakam tunawafanyia free videography, tunawarekodia, tunawapostia on the other channel. But usijali kaka, ndio tunaanza anza.
Oh, ndio mnaanza Nemwel Chronicles, eh?
So usishangae sana kunaendaje.
Ah.
That's our name, tuna rank nayo, so usikuwe na wasiwasi.
Man, you're doing good.
I appreciate. Mrembo umecheki?
You're doing good. You're doing good.
Mnaonaje si we can participate for the questionnaire? Ni swali rahisi rahisi mrembo. Ni kama wewe nikuulize ulipataje mtu wako, si unaona at least hapo unatupatia some news. Na pia tumuulize ni aje ulipendea nini mtu wako. Si unaona pia na kuchanua at least unajua mtu wako anakupendea something specific.
Oh yes. Oh yes. Yeah.
Unaonaje? Na huwa tuna record, see we can give it a try.
You record.
Obviously.
And yeah, I think, yeah, by the way, I think that's not a bad idea because at the end of the day we love each other, right?
Yeah.
Hatuna kitu ya kuficha. I mean, baby, since we met, seriously, there's nothing
Kweli.
Yeah.
to hide, right?
Yeah.
Yeah.
We give it a try.
Yeah.
Yeah, we can give it a try these days.
Naweza songa tu kando juu pia jua naona imewekwa gia. We.
Kali.
Okay.
Songe tu kando tafadhali.
But bro, you remember we're going for a date.
Okay.
Yeah.
Mnaenda date? Wow, congratulations.
You see, I'm sharp and she's sharp.
Black and white.
Nah, you don't worry about that. Umuhimu ni hapa.
Kweli.
Umuhimu ni roho.
Kwa roho.
Yes.
Okay, so madam, we are sorry kuwasimamisha. Actually, that's our camera. Tumeweka pale hivyo. So msimind, kwa mara nyingi tunatakanga tujue the introduction, tuwajue majina, then after that we continue with our show.
Okay.
So madam, unaitwaje?
Tatiana.
Tatiana. Okay, nawe kaka?
Wise. Me, Mr.
Wise.
Wise.
Mr. Wise.
Very wise.
Wow, that's good guys, eh? So tuko na Tatiana na Mr. Wise. So swali ya kwanza tunatakanga kujua ni how did you guys meet? Na mara nyingi ni ladies huwa wanajibu ama kaka atajibu. It depends.
Acha tuambie.
I think when you ask such a question, ukiuliza swali kama hiyo, kawaida unajua the man is always the head.
The man is always the head.
And the man must be given his space so that ndio man aseme part ya.
Okay.
Because he's the head. So the head has to start first and then to the girl.
Oh.
Yeah, to the girl.
So ni wewe utatuambia, I guess.
Yeah.
So how did you guys meet?
Well, hey, this one was just, you know that particular day. By the way, nilikuwa nasikia njaa. So mi nikasema wacha niingie supermarket because I don't feel like eating heavy food, but I was hungry. So vile natembea, I spotted this girl. You remember when I looked at you and then wewe pia ukaniangalia and then ukaangalia chini, you remember?
Yeah.
So vile macho zetu zikakutana, but okay, I looked at her suggestively, as in kumwonyesha,
You like what you see.
I like what I see. So nikasonga songa karibu, nikamuuliza, "So what are you looking for?" Kasema ati, "Oh, I am undecided. I don't know what to do." And then from there nikamwambia, "Come on, sweetie, you're looking beautiful. You can't lack anything to choose in such a big supermarket." But anyway, that's how we met. Tukutana kwa supermarket and mpira ikaanza.
Oh.
Exactly.
So from the things tumesikia, you are the one who shot the shot.
Oh yeah. I mean, the first impression said the whole thing, she's beautiful.
Okay.
I saw the beauty. I saw the smile. Nikaona she has beautiful eyes. In fact, so you know me, I was like this. Then macho yangu ikaangalia, but then I spotted her.
Okay.
I saw my macho zetu zikakutana coincidentally. So vile zikakutana coincidentally, akaniangalia akafanya hivi. Na mimi naye pia nikafanya hivi. Looking good.
Ah, kweli?
Looking good.
Yeah.
Alafu yeye akafanya. Nikaona ni maringo tu ya wasichana. And mark you, msichana akisema yes, akisema no, ni yes. Si ndio, babe? You remember how vile ulikuwa mshy?
Ilikuwa first time, so what did you expect?
Kweli?
Yeah.
Yeah.
Tunaweza karibia tu, naona ni kama tunahepa sana.
Yes.
So ilikuwa first time, lazima ungeringa.
Yeah.
So mrembo, since our shows tunawatchiwa na ladies na men, tungependa kujua what was the feeling vile alikuwa approach, how did you take it?
Okay, mi mara ya kwanza niliona ni kama hayuko serious 'cause every day tunakutananga na new people.
Okay.
Yeah, so niliona tu ni mtu wa kawaida until akakuwa consistent na mimi.
Oh. So normally uliona tu ni kawaida until akakuwa consistent. Na ulimpendea nini? Maybe leo ndio inaweza kuwa the first time anajua.
Okay.
I can't wait to hear that. I can't wait to hear that.
Okay, tuambie madam.
Hiyo ndio nataka kujua. In fact, by the way, babe, hujaniambia. Hebu jibu hiyo swali.
Nakwambianga kila siku.
Ah, nataka urudie.
Okay, nilimpenda juu ya vile yeye ni mtalkative.
Okay.
So siwezi kuwa like siwezi boeka akiwa.
Oh. Huwezi boeka akiwa.
Yeah, plus ni msee disciplined na anani respect.
Okay. Ni mtalkative na ako discipline na anakurespect.
Yeah.
Wow. Kaka, what about you? What did you like about your lady?
Oh man. Number one thing. Mwanaume, wajua kawaida wanaume, the first thing is the body structure.
Okay.
Once you see the body structure, the looks, then from there, you approach.
Okay.
And when I saw this girl, sweetheart, and then I did what I had to do.
Okay.
So I just went and I told her, "You know what? Can we have sometimes another day? Maybe we can meet again. I can take your number."
Okay.
Akasema ati, "Ah, you know me, I don't give strangers my number." I said, "Come on, come on. Why can't you?" You know me, I was telling her, wasichana wengi wakiona mtu akiweka interest kwako, feel happy. At least there is somebody who is admiring you. Yeah, and then she was like, "Oh, really?
Oh.
Oh, man. Okay, I didn't know I'm that good. But anyway, I can give you my number, but I'm very strict on time because usinipigiange after 11 because nataka kulalanga because naamka mapema."
Okay.
Nikasema, "Aiwe babe, na mimi nikitaka kukupigia nataka kukuambia kitu masaa 6, saa 7 because I missed you."
Oh.
Well, you look interesting.
Okay.
For you, I can give it a pass. Wewe unaweza call interview.
Oh.
Nikasema, oh really?
Mistari ikagonga hapo.
Ai, hapo na alianguka nayo nayo.
Okay.
Yes.
Mrembo. Mpaka ana demonstrate vile ulikuwa unaongea. I guess hii relationship yenyu ni fun, eh?
Yeah.
Na mmedate for how long?
Yeah, this is between 10 to 1 years. No, 1 year, right?
Yeah.
Exactly. In fact, this is our 1 year anniversary.
Tunamaliza, yeah.
Okay.
Yeah, 1 year. Yeah, 1 year, 1 year.
So ndo mnaelekea one year.
Exactly, yeah.
The first anniversary.
Yeah, exactly.
Yeah.
Wow guys, their first anniversary inakuwa kwa show yetu na tunashukuru sana.
Exactly.
So actually kaka, what advice can you give the single men watching our show na maybe they are aspiring ama wanatamani kuwa into a relationship?
Come again? Hebu rudia tena.
What advice can you give the single men wenye wana watch show yetu na wanatamani kuingia into a relationship?
Oh yeah.
Ama acha tuanze na the lady. Mrembo, what can you give the single ladies? Advice gani unaweza waambia?
Okay. Mi naweza waambia they find love.
Okay.
Love is a beautiful thing.
Love is a beautiful thing.
Yeah.
So they find love. Okay, so for the single ladies, mumesikiza. For the single men, wacha tuwakilishwe na the guy kaka. To advice.
Oh yeah. If you ask me, it's kind of a tall order with this generation of today because si rahisi.
Okay.
But what I would advise young men who are not yet married and are aspiring to get married, once you spot a girl, ukiona msichana na umempenda, and you see like you guys probably might have a future, and you really like her, and you guys, you've started a thing, and the thing has started moving on now, imeanza kutembea. Ninge advise the first date, the second date. Matter of fact, the first date, usiende na pupa. Pupa ya kujionyesha. You know me, I am. No. Because why? Kuna, sijui niseme aje na Kiswahili, but kuna msemo inasema impression ya kwanza ile utapatia mtu siku ya kwanza. It takes only between 5 to 10 minutes kujua mtu. So I would advise them sex, sana sana wanaume. Unajua wanaume, my friend, I think you know. Do you know what we manufacture? Ni mambo ya Mungu. Mungu alitubless. We are able to be very productive and anytime we are ready. But wanaume wasiingie kwa sex haraka haraka. Ya itatuma msichana ataanza kuona ni kama huyu interest yake ni sex.
Okay.
Ukipatia msichana nafasi almost, let me say, 2 weeks, even to a month, munakutananga tu with no sex.
Okay.
I'm telling you, I can tell you for sure, that girl will trust you.
Kweli.
That in fact, ataona this is the kind of a man. If all that time tumekuanga from the first date we met, now we just meet, we talk, we just watch a movie and no sex, then this is a man.
Acha tufanye guys, tusiende mbali. Is it true?
Exactly.
Nimeona amekataa kakubali, so it's true.
Yeah.
Okay, so for the men wasikimbize vitu zingine.
Exactly.
Wakuwa pole.
And yeah, it builds trust. Na ina build hata ukisema ati I am going for a safari.
Oh.
Huyu kama mimi siku ya kwanza alikutana na mimi, haraka haraka ilikuwa ni hapa. Sasa wangapi vile ameenda hiyo biashara nje, anasema ati biashara ya nitajuaje amekutana na mwingine pia akafanya tu vile alifanyia siku ya kwanza? Because why? It rings a bell.
Okay.
It rings a bell. The first day we met, our first date, we made love. We slept together. So akili yake huwa ina ring. This guy, vile ananiambia ati they are going for a business trip, akiona kasichana karembo, I'm very sure vile alinifanyia mara ya kwanza ndio pia bado atatufanyia.
Kweli.
Exactly.
So guys, hiyo ni advice ama ni trick? Tuamue kwa comment section, muniambie kama ni advice ama ni trick. So hiyo ndio trick ulitumia kwake?
And then number two, you must show a girl.
Okay.
Number one, sijui nisemaje. Number one, you have to be intentional, deliberate, give this girl love, respect her, honor her, praise her. Msichana, the more unashinda ukimwambia I love you baby, mchana unamwangalia unamwambia hi sweetie, how are you doing? Hi baby, how is it going? How was your day? The more a girl anakuwa emotionally connected to you, because why? Anaona huyu jamaa Ako job lakini ananiwaza. Ma message, manini, ma text message. So it gives glue.
Oh.
So communication. Yeah, communication, yeah.
Oh. Umeona your madam ana confirm everything.
Yeah, I'm good at it.
So madam, uko na any advice unaweza advise the ladies, since for the men tushawakilishwa? How about you? Can you advise the ladies more?
For the ladies, you stay humbled and sikiza tu, like, naweza sema aje? Usikuwe na kiburi.
Usikuwe na kiburi.
Yeah.
Okay.
Yeah.
So for the ladies mmesikia. It seems your lady hana mengi ya kuongea.
Well, akikutananga na strangers, huwa most of the time lazima, okay, she's the kind of a person ambaye lazima kwanza kuwe keen.
Oh. Okay.
Huu ni nani na anataka nini?
Oh.
Okay, ndio fine, amesikia YouTube, you, whatever, whatever, subscription and all that.
Okay.
But most of the time akikutana na mtu wa mara kwanza, she's a bit an introvert.
Kweli.
Wale waongeangi sana, lakini mkishaanza kukuwa na ile nini, she can talk to you.
Kweli. So for that case guys, wacha niwapatie mic, nisonge kando, niwapatie free time, mwambiane sweet words, akwambie sweet words, umwambie sweet words, so that the viewers can learn something from it.
Okay. Oh, yeah. Oh, sweet words? Oh.
Upe tu mtu wako sweet words akupatie.
Oh, really?
Since nimesikia ni kama mpendi, haupendi umati. Madam, shikilia tu hiyo. Kaka, utashikilia tu hii.
All right.
Mnaweza songa tu mbele kidogo tu.
Okay.
Somewhere there, itakuwa fiti. Acha mimi nisonge kando niwaachie uwanja. I think 1 minute will be enough, eh? Mwambiane sweet words tu.
Okay.
Sio itakuwa fiti?
Baby, baby, who's gonna start? Oh, by the way, there's a saying which says, ladies first.
Ladies first.
Okay.
Ladies first. Let me hear what you say.
Okay. From the first day I met you,
Aw. Aw.
I blessed the day I met you because you're a different person, like unlike the people I've been meeting from then. So I love to spend the rest of my life with you, and yeah.
You're making me blush. Oh, really? As in for sure?
Yeah, yeah, I'm serious.
Really? It's okay. It's okay. Makes me feel emotional. Nasikia emotional kiasi, but it's okay. Oh, really? Uh-huh. Another thing I would like to hear more.
Yeah. For now ni hizo tu. Like, just know I love you and I will be there for you anytime, any day.
You sure?
Yeah.
All right. It's time for the man. Sasa ni wakati wangu sasa. Baby girl, from the first day I laid my eyes on you, I'm telling you, you have been everything to my life. I saw a very submissive, wonderful, yeah, yani wonderful girl. Do you know, I have never met a girl who comes and serves me food. Na akisha serve chakula, ananiprayia, na akiniprayia ananishika hivi, "Oh God, bless this food before we take it in Jesus' name as my husband eats or as my sweetheart eats. Let him be blessed. Love you, baby.
Love you.
Take your meal." I've never done that. So baby, I love you with all my heart.
Okay.
In fact, you are the honey pie of my life. You are the darling of my life. You make my heart go easy and nice and cool. I love you from bits to pieces. Matter of fact, sweetheart, I can even cross the ocean for you. I can cross the ocean for you. But I mean it. I mean it. I'm serious. I'm serious.
Okay.
I'm serious. I love you, baby.
I love you too.
Yeah. So the only thing you need to do is to reciprocate back.
I know.
Yeah.
I think mumemalizana. We guys, hii paka naona amepeana hug. Does love exist?
Yeah, it does.
Oh, yeah.
Kweli? Love do exist.
Love runs the world, man.
Okay.
Yeah, love runs the world.
Guys, mumesikia na huwa nakuanga nimeandikia kwa my about love and marriage is real. So as much as munaonanga mengi, kumbukeni mapenzi ina exist. Si ndio?
Big time.
So what are your plans maybe with your guy 5 years from now?
Okay. For now is We just love each other.
Okay.
And of course, tushaenda mbali. So for the next like 5 years, we're expecting like a baby.
Okay.
Yeah.
So you are expecting a kid 5 years from now.
Mm.
Okay.
Yeah.
Any other thing?
Mm. Labda yeye atuambie.
Oh, labda yeye atuambie. Kaka, what's your plan with your lady 5 years from now?
Oh man. 5 years from now, once I, kwa kizungu wanasema legalize. Once I legalize, then in fact, once I legalize like this, no more taking time. I need a baby.
Okay.
Then once we get a baby, I don't want us to take, sitaki tuchukue ile nafasi mrefu tena tu, nataka tumalize story ya watoto. Tukishamaliza story ya watoto, tufunge hiyo chapter.
Okay.
Baby girl, two kids. Mi usinilete story ya watoto watatu. Please, two kids. So that ndio tufunge hiyo cha. Then I need to see her and us in our relationship, especially her. I need to see her. I need to support her vision.
Okay.
Ile maono ako nayo. So that in the next 5 years, because you have to support your partner. Lazima usupport mtu wako.
Kweli.
So I need to support her in the vision and the dreams zile ako nazo, because kila mtu ako na dreams. Because even before I met her, alikuwa na dreams zake na vision.
Oh. Okay.
Same vile alinimeet. So I'll support her. So as she supports me and I support her, 5 years from now, I need to see her, number one, and primarily number one, our love is glued.
Okay.
Number two, number three, our children are going to the best schools whereby they can learn very well. But for her, I would like to see her now rest as a mom and now concentrate on the business venture. I've been planning a certain business venture which she aliniambia sometimes back kitu anataka kufanya as a business. So that is what I'm planning to make sure that gets established, that in the next 5 years, well, she becomes successful in what she proposed that she would love to do as a vision, a dream, maono.
Kweli.
Yeah, exactly. So that is what I mean, ukipenda mtu umependa mtu, bro. I mean, ukipenda mtu you can spend, man.
Kweli. Okay.
But in the next 5 years, this baby girl, I want her to be the most profitable lady in business.
Kweli. Wow.
Yeah.
That's amazing and we support that.
That's right.
Madam, just a personal question.
Mm.
Yes.
Mhm.
Hizo plan zote amekufanyia introduction kwao? Okay.
Tulienda, yeah.
O mulienda?
Mm.
Kaka, mulienda?
Yeah. Yeah.
Uwe, guys, hapa hivi ni ndoa direct. How did your parents take it?
Okay. Mi unajua vile wazazi wanachukulia mtu mwenye unapeleka ni wewe ndio nafuta vile wewe utawaelezea. So wangu walimkubali. Of course.
Walimkubali.
Mm.
Okay. 'Cause unajua huku nje some parents wanadisaidia mtu anakwambia ni aje, wewe utaolewa na huyu, utaolewa na huyu.
Mm.
So kwenyu hakukuwa na that issue.
Hakukuwa na hiyo.
Kweli?
Mm.
So it means tayari wameconfirm he is the one for you.
Yeah.
Okay. Just another question.
Mhm.
Is it important saving your person with special names?
Yeah, it matters a lot.
Okay.
Yeah, inaonyesha ligi yenye umemweka.
Oh.
Mm.
So ni mzuri sana una save mtu wako na jina special.
Yeah, if you feel like he's special, he or she is special to you.
Okay. So to you, is he special?
Of course.
Of course.
Mm.
Aw.
Well,
Love you.
Love you too.
sasa tufanye hivi. If you say he's special, maybe unaweza tuambie umemsave aje.
Puppy.
Puppy. Okay. Guys, amesevia puppy na si ile yenye mnafuga nyumbani. Ama niyo?
Has.
Sio?
Mm.
Kaka, what about you? How have you saved your lady?
Hey. Hey. Mine is the bomb.
Okay.
Yangu ni honey pie.
Honey pie.
Wajua asali mwanangu?
Naielewa.
Wajua asali vizuri wewe? Huu ni asali?
Okay.
Sasa bana asali bana.
Hapo kwa pie, madam.
Utamuita majina gani? Na hatali vile asali vile uko na utamu mwanangu.
Nasikia madam vile umepewa majina.
So honey pie.
Honey pie.
Honey pie.
Yeah.
Wow, guys. Sasa najua you're wondering, wanasema for the show ama ni kwa ukweli? Cause mara nyingi nikiuliza maswali, our viewers wanatakanga tukue specific. Wanataka tujue ni kweli mtu ameseviwa hivyo ama tunasema tu.
Mhm.
So Oh, tunaweza ona.
Unaona tu. Mm.
Okay. Kaka, toa simu tuone.
No shame.
Okay.
Ai, aibu gani bana ndugu yangu bana. Ukishapenda umependa bana.
Unlock it, aeke namba tujue kama ni kweli umemsave hivyo ama ni mbwembwe tu.
Oh yeah. Sarakasi.
Huku nje ni kunoma.
I know. I know. Okay, so
Hii relationship ni kama ni fun, eh?
Mm.
Okay.
it's how you make it.
Okay.
Relationship is like any other job. And when you get into relationship, lazima ujue kwamba ni kama ile job wewe unafanya nyumbani.
No.
Because why? The job must correspond with, I don't know whether you know this, hawa mama wanakuanga makampuni kubwa kubwa hizi za who are managers.
Adam, type your number. Anaweza kuwa na edit sahi akituongelesha.
Ah, no. Here it is. Now I was just talking. I was only trying to.
Okay, guys, ni kweli ni Honey Pie. Sasa tufanye hivi, eh? Since ni umesearch, wacha tumweke dial pad. Ajitypie mwenyewe. Then tujue kama ni kweli ama kuna Honey Pie mwingine.
Yeah.
Si ni kweli, guys?
All right.
Regulator.
Okay guys, ni kweli amemsave Honey Pie. Sijui kama itaonekana, but there it is. Guys, round hii mnaweza zoom muone.
Nice name, eh? You like it?
Nice name. You like it, madam? Wacha kwanza tuambie.
I love it.
You love it.
Yeah.
Hata sisi we are happy for it. So tumefurahia umemsave vile umesema.
No.
Love is sweet.
Madam, it's your time. Mprovie hata yeye umemsave vile anafikiria ama vile amesikia.
Okay.
Kweli, kweli mapenzi ina exist hapa nje, hakuna rahisi. Just unlock it, umpatie type number. Pia ikuwe equal, eh? Kaka, just type your number tuone vile kunaenda. Unajua equality ina matter,
Oh,
Yeah.
cause anaweza kufurahisha na wewe unaweza kuwa ufurahishwi.
okay. By the way, it makes sense.
Si ndio?
Makes sense.
Equality matters.
Like there has to be what you call you scratch my back, I scratch your back.
I scratch yours. Na pia ikienda sana, you scratch her more.
Eh.
Ama mnasemaje, guys?
I like this guy. You're very romantic.
I have to be.
Are you married?
I'm looking for one, but for now tuko kazi. Tukishamalizana na hii mission, guys, tutatafuta mmoja. We are hoping for that.
Papi. Papi.
Okay?
Papi.
P U P P ama P A. Okay?
Pappy.
Wajione, acha ni zibe namba. Papi. Wakuzumu watazumu waone, lakini namba muoni ngo. Okay?
Hapo sasa.
So naona umeseviwa Papi na umemsave Honey Pie.
Honey pie.
We are happy for you guys.
Yes.
So jo story tufanyeni hivi before to finalize, madam, usijali kaka, usimind. Tumebakisha few minutes tumalizane na hii story. So ningependa niwapatie some time since mumetuma salamu nyumbani. I'm sure your parents ama the parents wana watch hii show na wanasema ni aje mtoto wetu tulimuona kwa TV na mpoa wake. So muwasalimie hata na muwakumbushe they subscribe to their number one entertainment channel. Will that be okay? Nani ataanza?
Gucci. Gucci.
Gucci Nemwel.
So I tell my relatives, my mother, oh, mom to mom, dad, my brother, my loving, oh, sis, sis, where sis wewe? I'm telling you, you guys, we've met, tumekutana na the best person who I can categorically tell you, the channel Gucci, Gucci, Gucci channel.
Nemwel.
Go there uone ya kwamba even us personally, we were so easy to relax alipotu interview about our relationship, and he's very wise. He knows how to bring questions ambayo inatuma hata watu wana resonate hata wakiongea. So subscribe, follow, like Gucci, because why? Gucci knows how to make this thing work better.
Kweli, we know how to handle it, eh?
Oh yeah, thank you. That's right.
Okay, so guys, tunashukuru sana. Wacha the lady pia tume salamu. Tukiuliza swali zingine tatu za mwisho, we seal the deal. 'Cause guys, mnaona pia mvua weather imechange na mara nyingi wananiambia why am I not consistent? Guys, tumetoka kusweat sahi, tunaenda kunyeshewa sahi tu.
Oh yeah, by the way.
Yeah.
So mtuelewe tusipopost consistently, but for the moment, eh?
Mm.
Madam, tuma salamu as we finalize 'cause pia naona weather inaweza tukosea.
Okay, to my mom, dad, my sisters, we're here, watch us and subscribe to Gucci.
Nemwel.
Gucci Nemwel. Yeah.
Their number one entertainment channel, si ndio?
Yeah.
So tutashukuru sana na tumeshukuru. So guys, hata mimi wacha niwasalimie. I hope mnaendelea vizuri. Take my apologies, we've not been consistent, but ni story na weather. But mambo ikiimprove, tutakuwa tunawapostia shows after shows ama bangers after bangers. So what we'll do kaka, wacha tu finalize.
Yeah.
Umesema alikupeleka kwao ama ulimpeleka kwao?
Number one. Number one. As a man, usiwache mwanamke akupeleke kwao kwanza.
Okay.
Mwanamume ndiye anafaa kupeleka mwanamke kwanza.
Oh.
Wanipata?
Okay.
Akishampeleka, si wazazi wanasema, "Oh, okay, nice." Then sasa yeye, it is now upon her. Because that one has to be kitu inatoka kutoka kwake. Anakupeleka kwao sasa.
Oh.
Isn't it, babe?
Okay.
Yeah.
We, okay. Hii imeenda. So in short, introductions mmefanya both sides, kwenyu na kwao.
Yeah, both sides. Exactly.
Wow, congratulations.
Yeah.
Mi nilikuwa nafikiria introduction ni one sided, but kama ni two sides, mashallah, itabidi tumefurahia.
Mashallah.
Yeah.
Mashallah.
Si ndio?
Mashallah.
So I want us to finalize it. Na most of the time hii pesa the viewers wanakubalingi tuitoe under one condition.
Yes.
Tukipata watu wako wa loyal. Once you guys are loyal, you get the money.
Oh. Oh, really?
It is that simple.
Oh. Oh, okay.
Na unajua mara nyingi wanasemanga loyalty inaproviwa na phones. Unaona? Cause kama nyinyi vile mko hivi, wanasema loyalty lazima tuangalie simu ndo tujue ni aje mtu ako loyal ama yuko loyal. And as we can say ama as we can see, tumewapata by surprise. So inaweza kuwa mzuri maybe tupitie simu 1 2 mara tuchambue chambue kidogo, then tuone kama maybe madam una cheat ama ana cheat.
Yeah.
Then guys, tukipata wako loyal, so wanapata do. So inakuanga that simple.
Yeah.
Mnaonaje? See, we can give it a try.
Yeah.
Tutaanza na simu ya nani?
Ladies first.
Ladies first.
Yeah, it's always ladies first.
Okay. Mrembo, unaonaje? So you can start with your phone, maybe you confirm vitu kidogo hapa na pale, then to finalize tujue kunaendaje.
Oh. Yeah, because
Sawa.
Ko sawa?
Yeah.
it is very important.
Kweli. So you can just unlock it, tupitie tujue kunaendaje. Unaweza unlock tu madam ama okay.
Yeah.
Hata nilikuwa nafikiria unafungua hivyo nyuma unipatie matao. Unajua wanasemanga nyuma ya simu ndio kuna madoo. Huyo ni ID.
Yeah.
Okay. Unajua siku hizi mtu anaweza ficha evidence. Hebu tu confirm kama ni ID madam, labda ni kanote.
Ni ID. Ni ID.
No, actually ni not.
Yeah.
Hey man, nasikia roho yangu inadunda dunda.
Actually ni ID si note. Nimekuchanganya kaka. So tufanye hivi kaka. Tuingie WhatsApp ama tuingie kwa transaction? Which one do you prefer?
I prefer WhatsApp.
Okay.
Kwanza WhatsApp. Ah, WhatsApp. WhatsApp ndio inakuanga na maneno.
WhatsApp niko na maneno.
Hey, WhatsApp bana.
Na mrembo, yeye huwa ana handle simu yako ama unamkazianga?
Zii, mi nashikanga yake but yeye hajaishika yangu.
Hajaishika yako. Mbona?
Si ananitrust, ananitrust.
Oh, anakuamini. Okay.
I trust her very well.
Yeah.
So what we'll do, eh?
Oh.
Kile tunafanyanga tukishaingia WhatsApp, first of all congratulations. Your WhatsApp naona ina password. Watu wengi naonanga WhatsApp zao ziko na password.
Oh yeah, by the way.
Yeah.
So what we'll do, wacha tuingie WhatsApp tuandike the term love. Tuone love nani ametextiwa, nani mwingine ametextiwa, si ndio? LOVE. Okay, love naona imeleta kwa group. Imeleta kwako kaka. Kwako, kwako. Lorin, Lorin, is that a lady?
Yeah.
It's a lady, eh?
Yeah.
Okay. Acha tuone vile kunaenda. Okay, wacha tutafute nini? Anakuitanga jina gani mzuri kwa text?
Of course, basically Papi.
Papi. Okay.
Papi, the one that she saved me my pet name.
Okay. Yako ilikuwa papi, si ndio? Kuna mtu ameseviwa hapa Papi Chulo. Papi Chulo ni nani madam?
Papi what?
Papi Chulo.
Who is Papichulo?
Si ni namba, ni beshte yangu.
Papichulo? So there is Papi, me, and then there is Papichulo.
No, Papichulo ni jina yake.
Jina ya nani?
Jina yake.
Hiyo beshte yangu.
Ai? No, I mean,
Okay. Kaka, fanya hivi. Acha kama tupitie pitie. Labda ni beshte yake.
Yeah, I mean, I don't understand. How is this Papichulo coming in? Sweetheart, Papichulo? Really?
Okay, Papichulo.
Is there someone besides me, baby?
Wala namwambia, darling, nowadays umeninyamazia, shida ni gani? Akamwambia, come on, I told you I'm committed na job, sina time ya kuongea na watu hapa nje unless ungoje nilipwe the first salary.
Hey! Ati what?
Unless nilipwe the first salary. Okay, akamwambia, come on, yani una compare mapenzi na kazi? Come on, it is me you ever wanted na ni mimi umeishi kunitegemea.
Ai, ai, ai. Babe! This is ebu wait, ebu ngoja kwanza.
Mami nione.
Let me see. This one.
Madam, who's Papichulo?
Damn, babe.
Mi sijui, hebu nione kama simu yangu
Come on.
Hebu niendelee kusoma kaka tuone.
imehakiwa.
Papichulo, who is
Maybe he's a friend.
Yeah.
friend gani?
Si nilikwambia pia beshte yangu anatumianga simu yangu yenyewe.
With Ah, no, but how,
Aya, sikia akamwambia with all the promises you've been giving me, siamini unaweza. Okay, kuna mtu anapiga hapa. Madam, do you know this one? Amjui? Tushike ama tufanyaje kaka?
Tusishike tu kwanza.
Ah, nataka tushike tujue ni nani.
Huh? Hutaki tushike madam?
Nataka hapana, hapana. Nataka tushike.
Okay.
I want to know because and the reason why this Papichulo is coming in ndio kwa sababu nataka tushike.
Amekata, amekata. Wa? Okay.
Mbona nataka kushika simu?
Si tunaendelea kuangalia hiyo simu hata ni namba.
And why the love text messages?
Asikia vile anamwambia, with all the love that I've been giving you, I can't believe it.
That's not me. That's not me.
Mbona unanitenda hivi by the way? Akamwambia mimi nakupenda na ni wewe inafaa unipende back. Reciprocate everything I'm giving to you.
Ay, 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 ay.
Akamwambia okay, I'll think about it.
Kama ni
Aya, when are we having?
Ah.
It's not, ni beshte yangu anatumianga pia hizi.
Seriously, babe. One year. Nimekuonyesha love, babe. Na bado mazee unakaa unaandika text message to some, I don't know, some papi what? Papichulo.
So relax kwanza nikuelezee.
Who is Papichulo?
Si relax kwanza.
No. But there is the messages there I can see.
Relax nikuelezee.
Okay,
Juu
No, but it is love messages, babe.
mwelezee basi. Kaka, wacha basi akuelezee.
but it's
Okay, fine, no problem.
Mwelezee madam.
hiyo simu natumianga na beshte yangu.
Okay, what is it?
So the text maybe ni za beshte yangu.
Okay. Okay, ni best yako.
Yeah.
Oh. Okay, mbona huwa na flash?
They're not my
Ah.
Kuna strange number hapa inakuflash flash madam.
Yeah, nataka
Who is it madam?
ni nani nataka I need to know ni nani. Seriously, babe. Love messages mazee, yani tumeona wazazi wako, tumeona wazazi wangu, tumeona kila mtu mpaka tumetembeleana, tunajuana.
Si zangu, si zangu, si zangu.
We are in fact
Si zangu. Mbona unanishautia?
no, but it is in your phone.
I know, but simu situmiangi peke yangu.
Papichulo, Papichulo ni nini? Ati nini?
Simu situmiangi peke yangu.
Kwani unatumianga na nani? Si it is me and you.
Beshte yangu aliniomba, so I don't know kama text.
Sasa best yako ni okay, best it is a man or a woman. And na best yako msichana hizi andika messages kama hizo za love.
So me I don't know. Sasa ndio nakwambia ule beshte yangu Esther aliniomba katumia simu yangu. So mi sijui kama yeye ndiye alitext na huyu msee.
Okay.
Yeah.
Kaka, hebu ona hapa vile anamwambia, by the way, I heard about your marriage. Is it true? Akamwambia no, mimi siwezi elewa, I'm still young. I have to slay kwa ground kwanza.
Nisaidie na simu yangu.
Ah, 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 ah. Please. Soma.
I have to slay, I'm still young. Akamwambia sawa sawa, just slay. But remember, yeah.
Ebu, who is saying slay I'm still young? Jesus Christ.
I have to slay, I'm still young. Akamwambia you keep slaying, but kumbuka I deserve a chance in your life.
Babe. Babe.
Remember pali tumetoana mimi na wewe.
Sio kweli.
And I believe it,
Si nimekwambia
Babe.
unanipenda no matter the situation.
tusisimame na huyu msee. Nipe simu yangu.
Why?
Wow. What's happening madam?
I mean, this is hapana, hakuna cha si simu yako.
Si unipatie simu yangu juu mi sijui unasoma nini.
Hapana, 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 hapana.
Hizo messages ziko kwa simu yangu.
This is so disappointing, man.
Can I confirm something?
I can't believe it, man.
Hmm?
I can't believe it, man. I can't believe it.
Nimpatie kaka?
Na, eh?
Yeah, let me check. Give me your phone.
Nimpatie simu?
Ebu nataka kuangalia.
Wa.
Ah, please. Please.
Wa.
Give me your phone.
Seriously?
Please, you're being dramatic for no reason.
Dramatic, but ameona, ameona.
Why are you shouting? Mbona una
But it is the reality. It is here. The text.
Si uongee na mi pole pole, give me my phone.
Okay. Nimeongea pole pole.
In the first place nilikwambia tu usisimame kwa hawa wasee.
Okay, nimeongea pole pole. Babe, let me see kitu huyu Gucci amesoma, please.
We'll see tukiwa kwa nyumba.
Ah, no.
We'll see tukiwa kwa nyumba.
We have to confirm now. No. Sitaki kwa nyumba.
Mbona tu confirm kwa wasee?
By the time tufike kwa nyumba utakuwa umedelete.
Si utakuwa na simu yangu, utakuwa na simu yangu.
Hapana, I want evidence. Si umeona?
Mrembo, ama kuna kitu unaficha?
Hakuna.
Yeah, yes, exactly. She's hiding because you're hiding.
Kuna kitu unaficha? Wacha aone. Wacha tu aone.
Like mbona aone kwa watu na kwa cameras?
Eh, wacha nione. We wacha ngoja nione.
Twendeni hata mvua inanyesha.
Ati I liked the last time we made, babe, you made, hey, hey.
Wacha nikusomee kaka. Kwa madam.
You made what?
Mbona unamcheat?
You made what? At the last time you guys, you made what? Hey.
Okay, we made love, eh? Alafu sikia vile akamwambia, that thing keeps ringing in my mind.
And yet we are going for a date. Oh my goodness.
Manze, why are you behaving this way?
Oh my.
Ama ni juu sina pesa at the moment.
Ebu. Nani anasema hivyo?
Unaona? Akamwambia it's not all about the money. It's all about the time unanipatia.
Na.
Unaona? Madamu wako akamwambiaje?
Eh.
Come on, nitakupatia some time. Just give me some peace. Nitakucall a few days later. Akamwambia sawa sawa, but remember we are supposed to be meeting time by zikisonga.
Uh-uh. Eh.
Akamwambia sawa sawa, tutapatana. And I hope this time you won't limit me na utanipatia everything I deserve.
Eh, eh. Eh. Uh-uh.
Eh?
Sweetheart,
Sasa what's the essence of doing this?
let me ask you something. You want to tell me juzi vile nilienda nikakubuyia ile dress and you're telling me that you really love me and about your very expensive dress? You mean in the middle of all that you are having fun with another guy?
But I love you. So mbona unaanza kuniambia maneno ya dress? No.
But you're having fun with another guy.
Hizo chats ni za best yangu.
Bro, I took this girl to zinaitangwaje hizi designer shopping center, Woolworth.
Okay.
This girl nikamwambia, "Pick any dress you want, I love you, baby." Kumbe in all that time messages.
Okay, sikia vile akamwambia, are we meeting tonight?
I'm sorry.
Akamwambia I'll think about it then nitaku update.
I'm so disappointed.
Akamwambia what good do you have to deliver this night?
I'm so disappointed.
Akamwambia just come nitakuonyesha.
I'm so disappointed.
Akamwambia sawa sawa, nitaomba permission kule na stay then maybe I'll come we meet up tonight.
Ah, what?
Hey,
Tonight again? Tonight? Today, tonight?
mrembo, si mimi naona hapa hivi ni date ya? Date 1.
Just give me my phone.
Seriously? So was it gonna happen after our date or what?
No. See, I'm with you.
With you what? Ah, pana bana. Me, I can't believe it, man. I've invested, wait, Mr.
Sasa unipe simu yangu.
Gucci, I have invested in this relationship like no other. And today we are going for a date, and then on up at their meeting tonight. So how are you going to, ulikuwa unaenda kubalance aje? So is it that ulikuwa unataka ujifanye unaenda kwa sister yako ama unaenda clinic ama unaenda hosi? Because how do you finish a date then tonight mune
Okay kaka, nimetafuta SEX, eh?
But you don't give me attention.
SEX imeleta kwako na imeleta kwa Papichulo.
ati nini?
SEX, eh?
Eh.
Imeleta kwako na kwa Papichulo.
Eh.
Okay, acha tuangalie Papichulo since wewe.
Oh my goodness, I can't believe it.
Okay, Papichulo.
This is yani ni ndoto ninaota today on our date.
Okay.
Twende tu, twende home. Tuachane hata na hii date, turudi tu home.
Ay, ay, ay.
Kwani madam nini nafanyika?
Sasa ni juu anashout kwa watu.
Yeah, you better ask her. Hebu muulize. This is na shout nini? I got a right to shout.
You're shouting.
I have a right to shout because I am seeing in the text messages.
But you don't have a right to shout on me.
Listen, I'm seeing text messages which are love with another person, papi.
But they are not mine.
Okay, sikia vile alimuuliza.
Ati Papichulo. They are not yours, why?
Sikia kaka, Papichulo alimuuliza, what
Ni za beshte yangu.
Ah.
sexy do you like about me?
What? Who is asking?
What sexy do you like?
Who is asking?
Papichulo, Papichulo.
Eh.
What sexy do you like about me? Akamwambia everything you have on your body. Kwanza the last night tukiwa kwa ile park nakwambia I can't even forget it at all. The ice cream. The ice cream was screaming ama what is this? The ice cream was what?
Leta, leta nikusomee.
I can't believe it. I can't believe it. Aki siamini. Siamini ni wewe. Yesterday. No. It was on Wednesday. You remember on Wednesday, you remember on Wednesday what time we made love?
It's not me. It's not me. Just like I'll explain everything. I'll explain everything.
Do you remember what time we made love on Wednesday?
I'll explain everything.
Ukaniambiaje?
That I am the sweetest man that you've ever met. Yet you have another papichulo. And we made love until you enjoyed mpaka ukasema kwamba I am the best and I'm sweet in everything. And yet you're still planning with papichulo after our date. Baby,
But you should understand me also.
baby, si yani imefika mahali sitoshi unga.
Si text si zangu.
Sitoshi unga. Ni zako.
Ai, pia unaanza kunishautia kwa watu ndio.
Hata nakushautia kwa watu nini na
Madam,
Pia unipeangi attention, so
umeandika ma messages hapo.
madam uko na wangapi?
sina, niko na huyu.
Uko na huyu nani na kuna papichulo hapo na sijui. Kwani ni mgani tena umepata?
Na nimemwambia tu hivyo ndo ni search some keywords eh. Wacha nitafute CUM.
So nipe tu simu yangu, hizi ndo maswali
Damn. Even me, if you go to my nini, you can't see such kind of stuff. This is serious, man.
Okay, nime search CUM eh. Imeleta campus.
Aki ni malaika amekuja kunifungua macho.
Okay, naona tu inaleta campus campus eh. Okay, mrembo, who's Maxwell?
My friend.
Your friend eh?
Yeah.
From
Naona vile amemwambia welcome.
welcome to what?
Ni well alafu CUM na kasmile eh. Is that welcome ama ni welcome?
Typing error.
Typing error.
Yeah.
Typing error. Excuse upon excuse. Mara beste yangu, mara typing error, mara colleague, mara beste. Beste wagani wanaandika romantic text messages to somebody's wife or date?
But nimekwambia huyo Papichulo mi si mimi nilimtext, ni beshte yangu.
Seriously.
Huyo Maxwell ni
Beste yako anachukuaje simu yako ana nini na nini ana text?
si simu yake ilipotea. Simu yake ilipotea.
Babe, I can't believe him. Aki maze. Bro.
You have to believe me because
Bro. Yesterday. Do you know what we did? Sijui hata nikwambie ama nisikwambie.
Niambie tu kaka, just open up.
My friend, after we finished doing what a man does to a woman, after we became intimate yesterday, do you know what she told me? Sweetheart, ever since I met you, haujani fail wakati tunakuwa na intimate moment. Yet naona on our date somebody ana plan ati kukutana na sijui ati papi chulo.
Papi Chulo.
Seriously, babe?
But sasa stories za mi najaribu
Madam, why do that? Ama
Alafu kuna sijui
kumwexplainia
okay.
ati campus sijui Maxwell.
Okay, muexplainie madam.
Just say the truth.
Nimemwambia huyo Papichulo ni beshte.
The truth shall set you free. Eh?
See, I'm talking.
Okay.
Okay, talk.
Nimemwambia huyo Papichulo ni beshte yangu alitext. Maxwell ni rafiki yangu na hiyo ni typing error. Like hiyo ni kitu kidogo hivi angekuwa asha understand. Me I don't know mbona ana shout.
Okay. Wewe unajua umemjibu nini after amekwambia welcome? Can you recall it?
Just leave it. No.
No. Leo ni siku ya kupasua mbarika. Na ni by the way, bro, there is a time even I told her hakuna kilichofichika ambacho hakitajulikana.
Si tuende utajiangalilia simu kwa nyumba.
And I kept telling her hakuna kilichofichika kitajulika.
Okay. Hakitajulikana.
Bas, I told her.
Madam, ulimjibu aje after amekwambia welcome?
I think that's enough. Ushasoma kenye ulikuwa unataka.
Ni sawa, nimesoma.
Simu ataenda kujiangalilia kwa nyumba.
Okay, kaka, are you satisfied?
Yes.
Satisfied with what?
Yes.
Niendelee kusoma ama you satisfied?
So you're feeling good they're exposing everything.
You know what? You know what?
Okay.
I've seen almost 3 text messages which ziko na maswali. And this one, as I can tell you for now, I am heartbroken.
Wow.
I am very heartbroken because why? Kuna sijui campus, kuna sijui papichulo, kuna sijui mwingine anajifanya sijui. How can people be taking your phone?
Okay,
My
I'm so disappointed.
yeah.
friend, you know my friend.
And the way today I had planned,
Your friends.
Yeah.
Okay, anawajua.
Hata yeye anamjua. Eh.
Kaka unamjua?
Anajua huyo rafiki yangu, beshte yangu mwenye tunashindanga na yeye, mwenye alitumia simu.
bro, ushasikia msemo nasema kikulacho kinguoni mwako.
Kinguoni.
Even my friend can play around with my girlfriend. Don't joke.
Okay, message imeingia hapa hapa Pichulo. Naona amemtumia 3 dots. What does it mean, madam?
I don't know.
Lord of mercy. Ati nini tena?
Eh?
Ah, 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 ah. Ebu ame.
Amemtumia 3 dots. 3 dots. Kwani umemwacha hanging, madam? What's happening?
Seriously, sweetheart. Honey pie.
I don't know. Hata mi sijaona ametuma nini.
3 dots. Kwanza ni 3 dots za mapenzi.
Kwani kuna dots za mapenzi?
3 dots za mapenzi ni za nini?
Ai.
Usidelete these things. I need to keep them as records. Hey, Three dots. What, able, let me ask you something. I want to ask her something. Is he good in bed than me?
Who?
Why are you after our date today? Mbona ulikuwa unaenda? Is he good in bed than me?
What shows nilikuwa naenda na why is story ya bed inakuja hapa?
Nani akina nani wa campus sijui wanaandika vitu zingine, akina Papichulo wanakuandikia mpaka hata sahii latest imekuja sahii three dots za mapenzi.
Una ana text best yangu.
Kwani
Si nishakwambia ana text best yangu. How many times should I tell you?
do you get satisfied in bed?
I don't know.
Okay.
What?
It has nothing to do with bed matters.
No. But why all this?
What?
Listen, bro. Let me tell you something. Hakunanga kitu ina hurt mwanaume. Hakunanga kitu inaumiza mwanaume kama akijua msichana wake. And especially imagine it is just remaining.
Acha tuone.
It is just remaining a few months.
Mbona
A few months I married this girl officially.
Poa.
Imagine a few months to marrying a girl officially, still bado anapokea messages za love na ma emoji za love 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 hapa. And I'm a
Okay. Kaka, after the three dots, wacha tuone juu, wacha tuone juu walikuwa wanaongelea nini, si ndio?
After the what?
Ah, okay, Papichulo alimwambia, "Can I get to see you tonight?" Akamwambia, "I will let you know, nitakuupdate. Sawa sawa, nivalie ile ya white." Okay?
Tonight our date. Hey! Hey!
Si madam, hiyo ya white ni gani?
sijui.
Akaambia sawa sawa, and don't be telling me what to wear. Mimi najua kile nataka. I'm a big grown girl. Okay? Akaambia sawa sawa, my love. Okay? Ndo akamtumia hizo three dots.
So disappointed.
Wa
I'm very disappointed.
Papichulo is squandering.
I am very disappointed, my friend. Thank you. You are godly sent.
Wa
Mungu huwa anasikilianga wale watu wanadhulumiwa huruma. Na hii kukutana kwako coincidentally, vile tumekutana coincidentally hivi, hii ilikuwa tu ni Mungu vile amesema ya kwamba kuna kilichofichika ambacho hakitajulika. Na hii kukutana si kujua kuna Papichulo, Papichulo, sijui Max, sijui nini.
No.
And then tunatoka date, and do you know what, leo nilikuwa nimempromise nampeleka akule delicacy inaitwa sushi.
Twende.
Okay.
Sushi, it's a Japanese delicacy. I wanted her to eat the best. Do you know mpaka hata nilikuwa nimearrange.
Okay.
Unaona zile vitu zina pop up. I had even arranged jazz music.
Wa
I had even hired. Saa zile tunakula dinner tunachezewa. Yet in all my thought tunamaliza na yeye, kumbe kuna kaPapichulo mahali anaendea. Seriously, babe, you do that?
But honey, you're talking too much. Hata hatujaangalia simu yako.
You do that to me? Ndio hiyo tumeona. Na si we si umeona?
Nimeona Papichulo.
Si umeona?
Ah, nimemwona madam.
Hatujaangalia simu yako.
Nani?
Mbona wewe uko juu hivyo ni kama wewe uko clean?
Ah, no, mi nasema simu yako. Okay, you want to see my phone? I don't have a problem.
Is it a question?
Unataka kuona?
Of course.
Okay. So pia unamshuku?
We.
Is it true mnaenda kumeet na Papichulo?
No.
It's not true. But chat zinasema hivyo.
Hey, my friend.
Nilikwambia huyo ni hiyo mi simjui.
Man, I'm going on a date.
Wamechat na best yangu.
Okay.
We still going. So yeah.
Amechat na beshte yako. Okay. So kaka, what do you see? Papichulo aitwe ama tufanyeje?
Papichulo, papi sijui chichi, sijui ni papi chuchuchuchu.
Aitwe kwa nini?
Sijui papi chingching. Nataka huu papi chuchu hapa.
Kwa
Hapa lazima tupasue mbarika. My friend, do you know what do you know nimeshalipa mpaka deposit?
yeah, mahari.
Hapana. Okay, mahari na kila kitu yote tushatengeneza. I've told you this lady, it is just remaining a few months to officiate. So huyo Papichulo nataka kujua ni nani. Otherwise from there it will determine. You remember I told you a few minutes ago, it is better to break an engagement than to break a marriage. Sawa?
Okay.
I need to kwanza thank God I've met you.
Kwa
Thank God I've met you.
I don't see any reason ya kucall.
Kumbe nilikuwa tu bongo lala hapa mazee, mimi niko tu bongo lala. I have even paid deposit ya watu waimbaji just to treat my sweetheart, my darling, the love of my life. Yet you are here with papi chichi sijui chulo chulo.
Seriously? Is that what you can do for me?
So shida ni gani? Si nishakwambia huyo ni beshte yangu alichat na yeye.
Ah, piss off, man. I can't buy that, man. Hiyo ni uongo. Tumesoma messages ngapi hapo? Kuna mpaka wa kampo.
Ai, mimi hapana.
Huyo by the huyo wa kampo was it a deskmate?
No, simjui.
Na hiyo nini tumeona kwa simu?
I don't know. Me, I don't know.
Madam si amekutext welcome, wewe ukamwambia come more.
Eh! Mo.
Typing error. Eish.
Typing error, welcome, come more.
Welcome.
Okay.
Yeah.
Na yako pia ilikuwa typing error.
Welcome yangu mi typing yake mi sijui. So mi siwezi jua intentions za mtu mwingine kuja huku.
So kaka, unaonaje Papichulo akuje ama tumtafute madam? Muonyeshe tu Papichulo, si umesema ametoa mahari?
But sasa hiyo isikuwe ndio ni like sasa kutoa mahari nafanya ni kama ananipeleka mbio na mi nishamwambia huyo ni wa beshte yangu.
Kwanza hiyo simu ilikuwa na
So sioni haja ya kuita mtu mwenye hata mi hanijui. Nilimwambia alitext na beshte yangu.
fanya hivi. Papichulo. Nataka pigiwe simu. Nataka huyo Papichulo, si kuna simu mbili zimekuja na hajashika. Mbili zimepigwa na hajashi. Naona tu ni kama anajifanya jifanya hataki kushika. Nataka huyu Papichulo. Kwanza huyu Papichulo ndio nimeona kuna lot of romantic chats nyingi sana.
Chats.
So you've been doing sex behind my back.
Who said that? You're just overreacting for no reason.
Madam, si umpigie tu basi. Just call him.
But yeah, in fact right now.
Prove wrong. Prove wrong.
By the way, naona mimi nikicall, wacha yeye ndiye call.
Madam, just call your guy.
Wacha yeye call.
He's not my guy. What do you mean?
No.
Okay, call Papichulo.
We am call.
I don't know him.
No, you just call, just call, just.
Unlock basi. Unlock aconfirm kama anakujua ama hakujui. Ama
Chukua tu, chukua tu.
But obviously hanijui.
obviously hakujui.
Ni namba yangu ndio anajua juu beshte yangu ana chat na yeye.
But anajua voice ya rafiki yako, si ni kweli? Okay, just call him tujue.
Yeah, just call, just. Okay, fanya hivi.
So why should we call?
Chukua simu yake call.
Okay, nisaidie basi nimpigie madam.
Chukua simu yako call. Because mimi na nikichukua ndo nini. Ukishangaa ya Musa utaona ya Firauni. We!
Just unlock it madam, unipe nimpigie.
We unajua sushi ni pesa ngapi chakula ya dinner?
Ah, ni how much by the?
My friend, I paid 15K na bado sijalipa waimbaji. Waimbaji pia kuna zao. On our date. Unaenda huku kutaka kuvaa black na mimi.
Is it this one, madam? Ndio.
Akuje, nataka kukutana na yeye. Kwanza mwambie, amwambiaje? Mwambie
Ndio naongea.
Si nyinyi ndo mmetaka kucall.
ongea na yeye umwambie mahali huko akuje.
Acha kwanza confirm. Si anasema ni rafiki yake. Acha confirm. Mbona hashiki simu? Ni namba madam?
Ama amedial wrong number by nini? By intentional, yeah, amedial wrong number intentionally.
Intentionally.
Wrong number.
Ama kama si hivyo, tuende mahali messages zilikuwa zimeandikwa tucall hiyo namba.
Si ndio?
Tuende mahali messages zile zilikuwa zimeandikwa, hizo za masijui messages sijui zinakakaa nini.
The same number.
Really?
The same number.
Same.
And yesterday I bought you a gold chain.
Okay.
Then you are still papichuloing with you, you are papichuloing. Kazi yako ni kupapichulo tu.
Hey, kwani amenusa danger?
Of course.
Ni kama ni nini?
Nimewambia ni best yangu, like ni wanachat na best yangu.
Ana chat na beshte yako. Okay. Anapiga?
Exactly.
Is it him?
Pick, mwambie akuje. Mwambie uko peke yako. In fact, I think amwambie ako peke yake wakutane mahali fulani akuje.
Will you do that?
Yeah. Yeah, we need to build our trust. Yeah, we need to build the trust now.
Nishike.
Otherwise, we are not going for dinner.
Hello?
My love.
Hello?
Hai, dada. Uko poa?
Niko poa, uko aje?
Uko poa. Mbona ongea hivyo kweli nini? Unasikia nini? Mbona uko sawa?
Niko poa. Nilikuwa nasemaje? Like, unaweza kuja kwa hii road ya kuteremkanga hivi kwenda kwa my place.
Oh, pale pale ile za ni kusho. Sawa sawa, hii acha nikaa. Saa ngapi?
Eh, we ukuje.
Saa ngapi? Wewe uko saa nakaa.
We kuja tu.
Sawa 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 sawa, nakaa mela.
Okay. So mbona hajasema mwenye anaongeanga naye ako wapi?
Saa hawezi jua sauti.
I need to see this Papichulo thing. My friend, I was that date, I was so excited about it. Have you ever, wait, wait, Gucci, usha kunywa the best refined wine. Wine imeka one year. I ordered from Paris just for her because aliniambia siku moja she likes Parisian wine zinatoka France. They're the best.
Si utashinda kuelezea watu kitu umenifanyia.
And I ordered. I don't care. I've seen messages. I've seen messages.
But the message doesn't send you to explain everything you've done to me.
Nimeona messages hapo, messages za mapenzi. I no man. Wewe.
Sawa, ni tulikunywa kitambo ndo unaanza kuambia watu.
But madam, why ni vitu za kitambo? Okay, so naweza mpea simu, anasema hizo ni vitu za kitambo umeanza kuambia watu.
Ati nini? Ati amesema? I reserve the right, my friend. I reserve the right. I reserve the right to know everything today. Kwanza huyo Papichulo kuje.
Okay.
Ya, nataka Papichulo kuje.
Acha tumgoje tuone.
Yeah. Nataka Papichulo kuje. Na and I make sure umemwambia the right direction. Sitaki sarakasi hapa. And mark you, we have very few minutes to make decision.
Kuna message, madam, confirm the text kama ni yake.
Hebu angalia, angalia.
Si yake.
Ah ah. Ah ah.
Damn, you're so fast kuficha.
Mara ku hivi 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 hivi.
Si muonyeshe tu madam.
Ebu let me see the phone.
Mi ashanibo juu anaongea kwenda juu. Like
Okay.
Sasa unataka nifanye nini wewe saizi ungeona text message zangu?
hatuwezi.
Yeah. Shika tu madam.
Kuja hapa.
Shika tu loudspeaker madam.
Si yeye.
Kuja hapa.
Fua.
Gucci. You see how sometimes mwanaume, if you bury your head in the sand, wewe unafikiri unapenda, kumbe mtu tamaa iliua fisi. No wonder hata amekataa kuvaa black kama mimi.
Okay.
Hello?
Okay.
Na siweke speaker basi. Lakini nimesikia sauti yake, nimesikia sauti ya mwanaume. Anakuja. Anakuja.
Sasa mi si yeye.
Mwambie ona sasa wacha huyu receive. Nataka kuje.
Umesema wapi?
Ongea.
Hiyo njia gani hiyo?
Hiyo njia inateremka hivyo pia wewe. Like ina ile yenye inaenda kwenda kwa my place.
Ah, hiyo yako tena kwanza ama ya pili juu naona ziko mbili.
We fuata hiyo ya kwanza.
Ah, hapo nakupata hapo.
Okay. Madam, acha tungoje Papichulo basi. Wa. Noma sana.
Hii dunia ni duara. Hii dunia ukishangaa Musa utaona Firauni. Sikujua ya kwamba kumbe kukua kipofu. Babe, yani mpaka nikakubuyia golden chain juzi na bado una papi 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 papi.
Wewe unapenda kusema vitu umefanyia mtu. Mbona sasa utaje vitu?
So mimi ni papi, so mimi ni papi, ule ni chulo. Hey!
Lakini let me tell you something. Unaona wase? Unaona wasichana? A man Mungu aliumba kona five senses.
Okay.
A woman